Jeshi la Zimamoto na Uokoaji jijini Mwanza limeketi katika baraza la wafanyakazi katika ukumbi wa BOT uliopo hapa Capri Point jijini Mwanza, lengo likiwa ni kujadili masuala mbalimbali yanayohusiana na jeshi hilo. Hii ni News Update Media na mimi ni Rashid Mlawa.
Mheshimiwa Waziri wetu amefanya mazungumzo mara kwa mara na mamlaka, lakini pia Wizara ya Fedha, Wizara ya Utumishi, kueleza changamoto ambazo nyie mmezieleza hapa na matokeo yake mnayaona. Mimi binafsi nimeshuhudia yale magari 12 ambayo Kamishna Jenerali hapa amesema. Yale magari ni mazuri na ni ya kisasa, yana uwezo wa kuokoa watu walioko hata ghorofa ya 32. Nilivyokwenda kuyaangalia kabla sijatoa ruhusa ya kusafirishwa, maana sasa yako majini yanakuja.
Katika baraza hilo lililohudhuriwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Kaspar Mmuya, ameeleza juu ya jitihada zinazochukuliwa na serikali ya awamu ya sita ili kuimarisha huduma za uokoaji wa maisha na mali za raia nchini.
Leo hii mimi namshukuru sana Mheshimiwa Amina, umetoa ushuhuda mkubwa sana. Naamini umezungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa, kwa niaba ya wilaya na wengine. Tungewaruhusu wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wazungumze nini jeshi la zimamoto na uokoaji wamefanya, wangezungumza mengi, kwa sababu kuna matukio makubwa ambayo yametokea katika maeneo yao, na sisi tulikuwa mbele kwa kiapo ambacho tulikiapa kuokoa maisha pamoja na mali za wananchi. Tulikuwa tunafanya hivyo. Changamoto ambazo zipo ni zile ambazo za kutujenga, na ndio maana Mheshimiwa Rais alivyozijua ameleta jinsi gani ya kuzitatua. Ndio maana jenerali hapa amesema. Kwa hiyo mimi ninawapongeza sana sana. Kuna mikoa michache ambayo imeongoza, nisingeweza kuitaja hapa, lakini nyinyi wenyewe mnajua. Mkoa wa Manyara kuna tukio moja kubwa la maporomoko ya ule udongo katika ule mlima na hatima yake kuweza kusababisha vifo ambao tumewapata watu nadhani 89 kama sikosei, 89 na majeruhi ambayo walitibiwa na wengi wameruhusiwa, na wale ambao wamepata matokeo hasi waliweza kutambulika, wakakusanywa sehemu moja, wakapewa hifadhi, wakapewa huduma za kijamii, lakini za kiafya na sehemu zingine nyingi ambazo wamepewa huduma. Mimi ninawapongeza sana Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa niaba ya mkuu wa mkoa, naomba tu utambue jeshi letu hili lina dhamana kubwa sana ya kiutaalamu, lakini pia kuratibu zoezi hili la uokoaji. Falsafa ya uokoaji au shughuli hii ya uokoaji si ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tu, hapana. Ni ya kila Mtanzania aliyoko popote pale, ana jukumu kwa nafasi yake, kwa mara ya kwanza tukio linapotokea, awe na uelewa wa kujiokoa yeye mwenyewe kwanza, na pia kuokoa mali zake. Lakini pia ana wajibu wa kupata elimu juu ya aina mbalimbali ya majanga na yeye jinsi ya kujiokoa. Ndiyo maana kwenye hotuba au salamu za kunikaribisha, Kamishna Jenerali ameeleza mambo ambayo wanafanya ni pamoja na kutoa elimu.
Aidha, Muya amesema serikali imemaliza mchakato wa kupata msaada wa magari ya kisasa 12 na mawili yenye ngazi ili kuyafikia majengo marefu kutoka nchini Australia. Sambamba na hilo, serikali inatarajia kuanza ujenzi wa nyumba za watumishi hao.
Mimi kwangu naona weledi, naona utayari, naona uthubutu, naona ukakamavu, naona ufanisi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwenye matukio. Nyinyi wenyewe mmeona matukio mengi jinsi watu wanavyopambana. Hatuna vifaa vya kisasa sana, lakini udhubutu wa askari anavyoingia kwenye eneo ambalo lina moto, anakwenda kuangalia chanzo kiko wapi, ana target kwenye eneo na anaweza kudhibiti moto, lakini pia yuko tayari kuriski maisha yake Walivyokwenda kuokoa na kuziweka zikiwa salama. Jambo hili sio jambo la kubeza. Hakuna mtu ambaye anaweza kufanya hivi kwa kutumia tu uelewa wa kawaida. Hapana, ni umahiri mliokuwa nao. Mimi ninawapongeza sana. Lakini naomba niendelee kusema, washiriki wa baraza hili, kwa kutambua unyeti wa majukumu yenu, naomba kuwafahamisha Wizara ya Mambo ya Ndani inayoongozwa na Mheshimiwa Injinia Hamad Masauni ambaye ni kiongozi ambaye anatupenda, inaendelea kutoa ahadi ya kuimarisha majeshi yetu yaliyoko ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani kwa kuwapatia rasilimali watu, lakini pia vifaa, mafunzo, miongozo mbalimbali ili nyie kwa ufanisi wenu muendelee kufanya kazi. Eneo hili niwaambie tu, Mheshimiwa Waziri wetu amefanya mazungumzo mara kwa mara na mamlaka, lakini pia Wizara ya Fedha, Wizara ya Utumishi, kueleza changamoto ambazo nyie mmezieleza hapa na matokeo yake mnayaona. Mimi binafsi nimeshuhudia yale magari 12 ambayo Kamishna Jenerali hapa ameyasema. Yale magari ni mazuri na ni ya kisasa, yana uwezo wa kuokoa watu walioko hata ghorofa ya 32. Naamini yale magari yakifika, hii changamoto ya kusema ghorofa ya pili, ghorofa ya tatu ipate changamoto itakuwa imefanya nini? Yapo. Lakini kuna magari ambayo yana uwezo wa kubeba maji lita 15,000. Yale magari ni kwa ajili ya kuja kusapoti, lakini tunafahamu kiutaalamu inabidi twende kwa haraka. Kwa hiyo kuna magari mengine pale yenye lita 5,000 ambayo ukisikia tu sehemu kuna changamoto yanawahi, wakati ya lita 15,000 nafanya nini? Linakuja. Ninachozungumza, yale magari yakifika hapa, hamjawahi kupata magari hayo tokea uhuru. Tutumie nafasi hii ya kumshukuru na kumwombea Mheshimiwa Rais mwenye uthubutu wa kusema hapana, maisha ya watu kwanza na mali zao kwanza, maendeleo yanafuata. Ndiyo maana ameweza kutoa fedha hizo euro bilioni 4.9, sio hela ndogo, ni zaidi ya bilioni 15. Lakini sasa hivi kama alivyosema hapa, ameruhusu tupate mkopo wa milioni 100 USD ambayo almost karibu bilioni 230 za Kitanzania. Tutaweza kununua magari almost kwa kila wilaya na kila sehemu ambazo zinahitajika.
Kwa upande wake, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ameipongeza serikali kupitia wizara husika kwa kutenga bajeti zaidi ya shilingi bilioni 9.9 ili kuboresha na kuendeleza miundombinu katika mikoa ya Pwani, mikoa ya Kanda ya Ziwa, mikoa ya Kanda ya Kati na Kanda ya Kaskazini, na kwamba fedha hizo zimeelekezwa katika mikoa husika.
Naomba nitoe taarifa kwa kifupi kuwa katika mwaka wa fedha 23/24 Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limetengewa fedha kiasi cha shilingi bilioni 9.9 kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Miradi hii kwa uchache ni kama ifuatavyo. Tuna ununuzi wa magari 5 ya kuzima moto, ununuzi wa vifaa vya kuzima moto na uokoaji, uendelezaji wa ujenzi wa vituo 7 vya zimamoto na uokoaji katika mikoa ya Songwe, Simiyu, Kagera, Njombe, Manyara, Katavi na Geita, na ujenzi wa vyumba 5 vya kuhifadhia vifaa maalum katika mikoa ya Kilimanjaro, Rukwa, Mtwara, Kigoma na Shinyanga. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna uendelezaji wa miundombinu ya chuo cha zimamoto na uokoaji kilichopo Handeni, Tanga. Ukarabati wa fire hydrants katika mikoa ya Pwani, Iringa, Njombe, Katavi, Mtwara, Kagera, Kilimanjaro, Songwe, Ilala, Morogoro na Dodoma. Kazi ya ukarabati wa fire hydrants, Mheshimiwa mgeni rasmi, tayari imeshaanza. Ukarabati wa nyumba 10 za makazi ya askari katika mikoa ya Arusha, Morogoro na Iringa, na kuendelea na ujenzi wa majengo mawili ya ghorofa kwa ajili ya makazi ya askari Kikombo katika jiji la Dodoma.
Naye mkuu wa wilaya Nyamagana Amina Makilagi kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla ameeleza baraza kuwa mkoa wa Mwanza upo salama licha ya changamoto ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Aidha, Makilagi ameweka bayana kuwa zaidi ya trilioni 300 zimeelekezwa ndani ya mkoa wa Mwanza ili kutekeleza miradi ya kimkakati na miradi ya huduma za kijamii.
105 na tuko katika hatua nzuri, tuko zaidi ya 90%, tuko kwenye finishing ili sasa meli yenye uwezo wa kubeba abiria zaidi 1200 iweze kukamilika, lakini pia na kuweza kubeba mizigo zaidi ya tani 400. Ninapozungumzia haya, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ujue yote yatakuhusu kwenye usalama na yanakuhusu, na nichukue nafasi hii kuwashukuru sana sana sana. Kwenye upande wa lile daraja palikuwa na changamoto ya wizi wa mafuta, lakini kupitia vyombo vyako vya usalama tulidhibiti na sasa tuko salama. Kwenye upande wa meli pia tuko salama, hakuna janga yote limeweza kutokea. Kuna askari wanaoendelea kusimamia shughuli yao na kila kitu kinakwenda sawa. Tuna mradi mkubwa SGR hapa na wenyewe ni mkubwa, unaendelea kwa katikati kuanzia Fela mpaka mjini, na wenyewe pia unaendelea vizuri. Tuna miradi mikubwa mingine ya stendi ya Nyamhongolo imekamilika na stendi ya Nyegezi imekamilika, pamoja na fedha kwa ajili ya miradi mbalimbali ya huduma za jamii. Tunakushukuru sana sana Mheshimiwa mgeni rasmi katika kusimamia miradi ya kimkakati na miradi ya kupeleka huduma za jamii kwa wananchi. Tumeendelea kupata ushirikiano mkubwa kupitia vyombo vyako vya usalama. Asante sana.
Kabla ya baraza hilo kuanza, baada ya kufunguliwa rasmi na katibu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Kaspar Mmuya kuzungumzia utumishi unaozingatia sheria, kanuni, maadili na matumizi ya TEHAMA ni msingi wa huduma bora, wajumbe wamezungumzia mbinu walizozifanya ili kufikia malengo ya mwaka huu.
Mimi naitwa mrakibu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Kamila Laban, ni kaimu kamanda wa zimamoto wa mkoa wa Mwanza. Na kilichofanya tumefanikiwa kupata tuzo hii ni kwa sababu ya vigezo vilivyowekwa na makao makuu ambavyo wamekuwa wakifanya upimaji huu mara kwa mara, na vigezo vyenyewe ilikuwa ni pamoja na utendaji wa kazi. Wananchi wenyewe wa mkoa wa Mwanza ni mashahidi kwamba huduma za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji sasa zinaendelea kuimarika kwa kufanya kazi, kwa askari kujituma kufanya kazi, kuitikia wito kwa wakati, lakini kushiriki pia kwenye miradi ya kimikakati kama ujenzi wa meli MV Mwanza hapa kazi tu, SGR, kule kote tunakwenda katika kufanyaji wa kazi. Lakini tumejitahidi kutoa elimu kwenye maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na visiwa ambavyo viko ndani ya mkoa wetu wa Mwanza, jumla yake 64, na tumeshafikia visiwa zaidi ya 34 katika utoaji wa elimu. Kule kote kunaonekana taarifa hizi zinakwenda, na uanzishwaji wa klabu maalum za wanafunzi wa shule za sekondari kuhusiana na namna ya kuzuia na kupambana na majanga ya moto. Lengo ni kuzuia yasitokee na lengo ni kuzuia kwamba yasilete madhara, kwa sababu yanaweza kurudisha nyuma uchumi wa mtu binafsi na uchumi wa taifa kwa ujumla. Kwa hivyo utendaji wa kazi ule ndio uliosababisha jeshi letu kwa upande wa mkoa wa Mwanza tuonekane tumefanya vizuri, kuitikia kwa wakati. Na kwa hili cheti hiki nilichopewa, ninaomba nikitoe pia kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza, hasa kwa kutoa shukrani zangu kwao, kwa sababu wao ndio wanaotuwezesha sisi na wao ndio wanaoweza kutuhukumu katika kweli. Tukifanya vizuri watajua, tungefanya vibaya pia wangefahamu. Waendelee kupiga simu ya dharura namba 114 inapotokea dharura ya ajali au inapotokea dharura yoyote ambayo haihusishi uhalifu, ili tuendelee kufanya vizuri.
Asante kwa kuendelea kufuatilia News Update Media. Mimi ni Rashid Mla.